104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not implore in vain. All my sins I now detest them, never.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye sasa hivi ni mtakatifu, ameliita shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha. Jana mada yetu ilihusu uhuru wa kutafiti sanda na mwaliko wa kutambua thamani yake. Leo Jumanne, katika juma la kwanza la Kwaresma, tunazungumzia taarifa zilizotokana na kazi ya upelelezi wa Max Frei Sulzer kwa njia ya poleni za maua. Mazungumzo ya 7 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino yatakayotupeleka mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, na nukuu, kuna nafasi moja tu, probability, kati ya nafasi bilioni 200 kwamba mtu wa sanda siye yule anayezungumziwa na Injili. Hayo ni maneno ya Profesa Bruno Barberis, mhandisi. Uchunguzi aliyofanya Max Frei Sulzer unaotegemea poleni za mimea umetoa mwanga mkubwa kuhusu historia ya sanda na hata kudokeza asili yake kwa namna ya kufurahisha kabisa, hasa kwa mtu anayependa kuimarisha hoja kwamba sanda ya Torino ndilo shuka lililohusika katika maziko ya Yesu. Mtaalamu huyu wa Kiswisi alikuwa na sifa za kimataifa na uwezo wa pekee wa kuchunguza kesi za mauaji. Njia yake inaonekana kuwa rahisi, ijapokuwa ni ya kitaalamu sana. Nadharia ya njia yake ni kwamba hewa inayotuzunguka imejaa vumbi ya asili mbalimbali, zikiwemo chembe ndogo ndogo sana kutoka kwenye maua ya mimea mbalimbali. Chembe hizo ni pollen au mbegu za kiume za maua. Kiukubwa, chembe-chembe hizi ni ndogo sana, nyepesi kiuzito na imara kimuundo. Kwa sababu hiyo, zinaweza kupeperushwa na upepo kwa umbali mrefu, hasa kama hewa ni kavu kiasi cha kutosha bila kuharibika. Vile vile zinaweza kudumu muda mrefu sana. Hata hivyo, poleni kutoka kwenye ua la mmea zitakuwa ni nyingi katika eneo unapokutwa mmea husika. Kadiri umbali unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo na ule wingi wa poleni za mmea huo unavyozidi kupungua. Hilo halitokani tu na upana mkubwa zaidi wa eneo, bali pia ni kwa sababu njiani poleni nyingi hudondoka chini au hushikwa kwenye njia au hushika kwenye vitu vinavyokutwa njiani. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya poleni huanguka chini ndani ya umbali mdogo tu kutoka kwenye mmea husika.
Poleni zinazotegemea zaidi wadudu kusafirishwa kutoka ua hadi ua lingine zina uwezo mdogo zaidi wa kupeperushwa na upepo. Poleni za aina ya mmea fulani X ni tofauti na zile za mmea wa aina nyingine Y au Z. Kwa hiyo inawezekana kutambua poleni zimetoka kwenye aina gani ya mmea bila kukosea. Sifa nyingine za poleni ni kwamba haziharibiki kwa urahisi. Hii ni kwa sababu poleni zina ngozi inayostahimili shida mbalimbali za hali na unyevunyevu. Zinafahamika aina za poleni tofauti maelfu kwa maelfu. Mimea yenyewe hustahili kulingana na mazingira na hali inayoifaa. Hivyo kuna mimea inayoota katika nchi zenye ukame kama jangwani, ambayo haiwezi kustahimili hali ya mvua mvua nyingi, ambapo ipo mimea isiyoweza kustahimili ukame na hivyo inastawi tu kwenye maeneo yenye maji mengi. Ipo vile vile mimea inayopendelea baridi na mingine inayostawi vizuri tu katika nchi za joto. Mimea fulani hustawi vizuri kwenye maeneo yenye ardhi ya chumvi chumvi ambapo mimea mingine haiwezi kustawi. Hivyo si jambo la kushangaza kwamba kuna mimea inayokutwa katika maeneo fulani tu ya kijiografia na wala haikutwi katika maeneo mengine. Kwa kutumia maarifa na ujuzi wa mambo hayo, Max Frei-Sulzer alifanya uchunguzi juu ya sanda ya Torino. Mwaka 1973 alipewa nafasi ya kuchukua sampuli kwa ajili ya majaribio. Njia yake ya kuchukua sampuli ni rahisi na wala haiharibu nguo yenyewe. Alichohitaji kufanya ni kukandamiza utepe wenye gundi upande mmoja kwenye sanda na kuubandua tena. Kwa kufanya hivyo, vumbi lililopo kwenye shuka linajishikiza kwenye utepe. Sehemu ya vumbi hiyo ni poleni za mimea kadhaa ambazo katika historia ya sanda zilishika kwenye sanda. Kwa vile poleni zina uwezo mkubwa wa kustahimili hali na miaka mingi sana, zile zinazokutwa kwenye nguo hazina umri wala asili sawasawa, maana zilikusanywa polepole kila mahali ilipopitishwa sanda bila kufunikwa, na hasa wakati wa maonyesho ya hadhara au matukio mengine tofauti. Baada ya kuzikusanya sampuli, Max Frei alizichukua zile tepe na kuzitazama kwenye darubini kali. Kwa kufanya hivyo, aliweza kugundua kwamba kuna poleni nyingi sana kutokana na aina tofauti zisizopungua 56. Kati yake aliweza kuona kwamba kuna poleni aina 17 za mimea inayostawi katika nchi za Ulaya zikiwemo nchi za Ufaransa na Italia, jambo ambalo lingetegemewa na wote kwa sababu hakuna asiyefahamu kwamba sanda iko Italia mpaka sasa hivi, ambapo kihistoria ilihamishiwa Italia kutoka nchi ya Ufaransa kwenye mji wa Chambéry, na haitiliwi mashaka yoyote taarifa ya namna hiyo. Lakini aina zote zilizobaki ustawi nje ya bara la Ulaya. Kati ya zile 17 zinazostawi katika nchi ya Ulaya, zipo baadhi zinazostawi vile vile nje ya Ulaya. Robo tatu ustawi Palestina na nchi nyingine. 7 ustawi katika maeneo mengine ya Palestina. 17 ustawi katika sehemu za hali ya jangwa na chumvi chumvi, hasa sehemu fulani za Palestina katika maeneo ya bahari ya chumvi. Maua ya aina 17 ya poleni ustawi katika maeneo ya Anatolia na mji wa Sanliurfa, Uturuki, ambayo zamani ulijulikana kama Edesa. Aina mbili za poleni ni za maua yanayokutwa tu kwenye magofu ya ngome ya kale ya mji wa Yerusalemu. Pia kuna poleni za mimea inayostawi katika maeneo mengine ya Yerusalemu na pia mimea inayostawi katika maeneo ya mji wa Istanbul, mji uliokuwa unajulikana kama mji wa Konstantinople hapo zamani. Tafsiri ya taarifa hizi. Taarifa hizi hudokeza kwamba katika historia yake sanda ya Torino imewahi kufika maeneo ya Yerusalemu, Sanliurfa, yani Edesa na Istanbul. Ni taarifa zinazokubaliana kwa sehemu kubwa na historia ya sanda hii kufuatana na matokeo ya utafiti wa Ian Wilson kwamba sehemu kubwa ya aina za poleni kwenye shuka hili ni zile zinazokutwa Yerusalemu na kando kando yake. Labda haina maana kwamba nguo hii ilikaa kwenye maeneo haya kwa muda mrefu zaidi kuliko ilivyokaa sehemu nyingine. Pengine wakati liko bado Yerusalemu liliwekwa kwenye uwazi muda mrefu zaidi kuliko lilivyoonyeshwa bila kufunikwa katika sehemu nyingine katika historia yake. Mtafiti mkubwa Ian Wilson anasisitiza kwamba sanda imeonyeshwa wazi mara chache sana katika historia yake. Kwa upande mmoja, upungufu wa aina za poleni za mimea mingine hauwezi kuchukuliwa kama hoja ya kutosha kuonyesha kwamba alikukaa sana katika sehemu fulani. Kwa upande mwingine lakini, uwepo wa poleni za mimea ya eneo fulani unadokeza kwamba haikosi sanda imewahi kufika katika sehemu hiyo. Uwepo wa poleni sio uthibitisho wenye uhakika wa 100%. Inafahamika kwamba poleni fulani zinaweza kupeperushwa na upepo umbali mkubwa. Hivyo wapo wataalamu wanaofikiri kwamba pengine poleni za Yerusalemu, Edesa na Konstantinople zilichukuliwa katika upepo mpaka pale shuka lilipotengenezewa, labda mahali fulani katika nchi moja ya Ulaya. Ijapokuwa kinadharia hoja hii ni nzuri, uzito wake ni mdogo sana inapowekwa katika hali halisi. Ujuzi wa muundo wa mabadiliko ya upepo katika Bahari ya Kati, Mediterranean Sea, na nchi jirani unaonyesha kwamba uwezekano wa vumbi au poleni kutoka Yerusalemu kufika nchi za Ulaya ni finyu sana. Pamoja na hayo, baada ya kuchunguza kitakwimu idadi ya aina mbalimbali za poleni zilizopo kwenye sanda, ni vigumu sana kuamini kwamba poleni nyingi hivyo kwa aina na idadi ziliweza kutoka Yerusalemu, Edesa na Konstantinople zikafika Ulaya, labda Ufaransa, katika upepo baada ya kuvuka bahari na nchi kavu umbali wote huo, na hatimaye zikaweza kushika kwenye sanda hii kwa wingi hivyo kwamba hata zikazidi kwa mbali zile zilizotoka katika maeneo ya Ulaya. Kwa hiyo sababu za kufikiri kwamba nguo hii katika historia yake imewahi kukaa Yerusalemu, Edesa na Konstantinople zinapita kwa nguvu zile zisemazo kwamba poleni hizi zimefika kwa upepo kutoka maeneo ya mbali kiasi hicho. Uchunguzi wa poleni unatushawishi kwa nguvu kwamba sanda imetokea nchi za Mashariki ya Kati na wala sio Ulaya. Katika mazungumzo yatakayofuata tutasikia habari za masimulizi kuhusu ombi la mfalme mmoja wa Edesa nchini Uturuki kwa Yesu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.